Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, moja taarifa inayozidi kugonga vichwa vya habari hivi sasa ni kutokana na tukio nzima lililoweza kumkuta mwenyekiti msaidizi wa chama Chadema Mheshimiwa John Heche. Kwani mtazamaji wangu, ripoti zimeweza kuibuka hivi sasa kwa mujibu kile ambacho kimeweza kuchapishwa na Hilda Newton, ameweza kuzungumzia jaribio la uvamizi ulioweza kufanywa kwa gari lake Mheshimiwa John Heche. Ila kabla niweze kukuchezeshea kipande cha video cha hali halisi, mtazamaji wangu, kwanza kabisa itaweza kuwa vema iwapo wewe hapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Pia ni vema iwapo utaweza kulike video hii ili YouTube moja kwa moja iweze kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za jamhuri yetu ya Tanzania.
Lakini pia kuna tukio la ajabu ambalo lilitokea jana. Gari la makamu mwenyekiti lilishambuliwa kwa risasi za moto, lakini likapasuliwa matairi na likaburuzwa mpaka kituo cha polisi. Na mpaka dakika hii wamemkamata dereva wa makamu na hawajampa dhamana wala hawajatoa sababu zozote za kumkamata kwake.
Naam, mtazamaji wangu, natumai umeweza kutizama kipande hicho cha video, ila ningependa niweze kukuchezeshea kipande chengine cha video kilichokuwa ama alicho maneno aliyokuwa akiyazungumza Mheshimiwa John Heche kutokana na safari yake kuelekea katika taifa jirani la Kenya kwa ajili ya mazishi yake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuzuiwa na hata kunyang'anywa vibali ama pasipoti.
Kwa sababu nyie sio Mungu, hamtanizuia kufa. Kama unataka kuniua vile vile sema. I was born once, I will die once. We live once. Na mimi nimekataa kuwa mtumwa. I know there is consequence ya choice ninazofanya. So don't intimidate me.
Na mtazamaji wangu, baada ya kutizama kipande hicho cha video, hivi sasa kuna mambo mengi yanayozidi kujitokeza kutokana na kile kinachozidi kukataliwa na vijana Gen Z katika Jamhuri ya Tanzania, wakidai kwamba kuna ubaguzi wa vyama vya kisiasa na vyama pinzani vinazidi kukandamizwa, hasa viongozi wanaozidi kuongoza vyama hivyo vya upinzani. Chama cha kwanza ambacho kinazidi kuathirika pakubwa ni chama Chadema. Hivi sasa Mheshimiwa John Heche atakuwa muathirika ama anayezidi kuathiriwa, muathiriwa wa pili kutokana na kujitoa kwa ajili ya kuongoza chama Chadema, ila anayozidi kuyapitia ni magumu hata kuliko aliyoweza kuyapitia Mheshimiwa Tundu Lissu. Na mtazamaji wangu, kuna ripoti ambayo iliweza kutolewa ambapo Mheshimiwa John Heche mwenyewe ameweza kujitokeza katika mitandao ya kijamii kukashifu kile kimeweza kuchapishwa na uongozi mzima wa serikali ya awamu ya sita na hata ulinzi ama usafiri na hata ulinzi, kudai ya kwamba Mheshimiwa John Heche aliweza kuibuka kutoka katika Jamhuri ya Tanzania kuelekea nchini Kenya kinyume na sheria na kanuni, ile hali Mheshimiwa John Heche ameweza kudai ya kwamba kutokana naye kuzuiwa katika mipaka usiku wa kuamkia leo hii ama siku ya jana, moja kwa moja aliweza kurejea na kuelekea nyumbani, kwani anaamini kuhusiana na kufuata sheria na sio kuvunja sheria.
Mimi sio mtu ambaye naweza kuondoka bila kufata utaratibu. Kama unavyojua, mipaka yote ya Kenya na Tanzania ni mipaka ambayo iko porous, haina ukuta wala zuio. Kwa hiyo ningekuwa nataka kuondoka kinyemera, mimi ningepita pembezoni wala wasingeniona. Nimepita barabarani ambapo naonekana, wao ndio wamenifungulia geti. Nimeingia na gari yangu mpaka upande wa pili wa Kenya ambako ndo kuna one border stop point ambapo nilitakiwa kuwa stamped, kugongewa muhuri wa exit na muhuri wa entry Kenya, ili nikamzike baba ambaye mimi ni rafiki yangu binafsi, ni rafiki wa chama chetu na ni kiongozi wa kidemokrasia Afrika. Kwa hiyo hilo la kusema kwamba nimepita bila kufuata utaratibu ni upotoshaji.
Ameweza kukashifu na kukosoa vikali utumiaji wa nguvu kupita kiasi. Mtazamaji wangu, hivi sasa kwa mara nyingine maneno aliyokuwa akiyazungumza Mheshimiwa Tundu Lissu kabla ya kukamatwa kwake kuhusiana na chama Chadema kuonewa vikali na viongozi wa serikali ya awamu ya sita na viongozi wakuu wa chama cha CCM kwa mara nyingine inazidi kujitokeza wazi katika hafla hii. Mtazamaji wangu, amini usiamini, Watanzania wengi nao hawajaweza kunyamazia kimya swala hili, wameweza kuvunja ukimya huu kwa kikosoa vikali kile kilichoweza kufanywa dhidi ya mwanachama ama mwenyekiti mshikililizi wa chama Chadema. Mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, hivi sasa Watanzania wengi wanalaani kitendo hicho cha kikatili, wakidai ya kwamba Mheshimiwa John Heche hapaswi wala hastahili kupitia alichoweza kukipitia, kuanzia jaribio hilo lililoweza kufanyika kwa gari lake kupigwa marisasi, vilevile yeye kushindwa kuelekea katika Jamhuri ya Kenya kwa ajili ya mazishi yake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Je, mtazamaji wangu, we mtizamo wako ni upi kwa haya yote yaliyoweza kumkumba mwenyekiti mshikililizi wa chama Chadema Mheshimiwa John Heche? Je, ataweza kuishia kuwa kama alivyo Mheshimiwa Tundu Lissu, kushikililiwa korokoroni ama gerezani na kufunguliwa mashtaka dhidi ya serikali ya awamu ya sita? Hilo huenda likatokea, ila Watanzania hawapo tayari, hasa wakijaribu kulinganisha uchaguzi wa mwaka 2025 ukiendelea kusubiria kufanyika tarehe 29 mwezi huu wa 10, ila ikumbuke kwamba tarehe hiyo ni sawia na ile ambayo vijana Gen Z wameweza kuandaa maandamano mazito kukosoa serikali ya awamu ya sita na kusitisha yale yote yanayozidi kukiukwa ama kuchukiza Watanzania wengi na hata vyama vingine kukandamizwa kisiasa. Tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section, subscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.
Hapa nimezuiliwa kusafiri kwenda kwenye msiba wa Baba Raila Amolo Odinga kwenye mazishi, na nilipata taarifa hizi tangu jana kwamba kuna mpango wa kunizuia. Immigration ya Tanzania inajipanga kunizuia, na tangu jana nilipokuwa nasafiri, nilipofika Mwanza nimeona kulikuwa na ukaguzi ambao sio wa kawaida. Hata nilipofika Magu leo asubuhi gari yangu imekaguliwa yote, na yule aliyekuwa ananikagua akatoa signal kuambia wenzake kwamba huyu mtu amepita. Na baadaye nilianza kufuatwa na gari nyuma, Land Cruiser ambayo ni dark blue, ambayo tumeachana makutano yenyewe ikaelekea njia ya Musoma, mimi nikaja hivi. Lakini nilipofika kwenye boda ya Tanzania, wakati naingia wamenikagua tena na wakatoa signal, na baadaye nikafuatwa na afisa mmoja anayeitwa Sonda. Hapa wakati nakuja kugonga passport, amechukua passport yangu, wamenizuia. Kwa hiyo hapa mnaniona niko kwenye one stop border ya Isebania. Wamezuia mimi kusafiri bila sababu, kwa sababu hoja yake ni kwamba anasema mimi nina kesi Tanzania, kwa hiyo siruhusiwi kusafiri. Nimemwambia mimi nimetunga sheria, nimekuwa mbunge. Ni sheria gani inayosema mtu akiwa na kesi haruhusiwi kusafiri? Kwa sababu mimi natakiwa kwenda tu siku ya kesi mahakamani, nikimisi siku ya kesi ndio kuna shida. Nikamuuliza kama ana namba ya kesi, hana. Nikamuuliza kama ana barua yoyote kutoka mahakamani ya kunizuia, hana. Nikamuuliza nani aliyemwambia, hana. Amechukua pasipoti yangu, ameondoka nayo, na wamesema siruhusiwi kusafiri. Kwa mimi niko hapa nasubiri wanipe maelekezo mengine na tujue ni kwa nini wananizuia mimi kwenda kwenye mazishi. Na haya ni mambo mabaya kabisa, kwa sababu hivi ni vitendo vilivyofanywa na wakoro, kuzuia mtu kwenda kufanya kwenye mazishi. Mazishi ni ibada. Amekufa kiongozi mkubwa sana wa kimageuzi ambaye sisi wengine ni kiongozi wetu, tunamwenzi, tunamheshimu, ndio maana tumesafiri all the way. Lakini la pili, mimi sio mtu ambaye naweza kukimbia. Mimi siwezi kukimbia nchi yangu. Nimesema tena na tena kwamba sitakimbia hata siku moja kwenye nchi yangu, kwa sababu hakuna kosa ninalofanya. Kufanya siasa za upinzani sio kosa, kupinga serikali sio kosa, kumpinga Rais Samia kwa hoja sio kosa. Kwa mimi siwezi kukimbia, nahitaji waniruhusu niende kwenye mazishi Bondo, na kesho nitarudi. Kama wananihitaji basi wanichukue, vinginevyo mimi siondoke.